Badilika sura. Kitu cha kwanza, huyu alikuwa amekuja kwa taarifa zake za kuhusu Torati. Alafu Eliya yeye alikuwa ni nabii. Kwa hiyo alikuwa amekuja kwa Yesu. Vitu vyote vilivyokuwa kwenye Torati kwa ujio wa Musa pale Yesu alikuwa anaenda kuvitimiliza. Alafu vilivyokuwa kwenye hali ya unabii kwa ujio wa Eliya, Yesu alikuwa anaenda kuvitimiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ulikuwa ujio wa muhimu na wa msingi wa hawa watu. Si hekima nzuri kumchukulia Yesu kuwa na utukufu sawa na binadamu. Yeye ni Mungu, wale ni binadamu. Japo walifanya kazi kwa ukubwa kwa kipindi kile katika eneo lao la kutumika, kama vile ambavyo sisi leo tuko hapa na tunatumika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha msingi, wewe hivyo ambavyo tunakuona sio uhalisia wako. Uhalisia wako umefichika ndani kwenye huo mwili ambao umeuvaa. Bwana asifiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani mahali ambapo hatupaoni, kana kwamba ukimruhusu afunuke tumuone nje, tunaweza tukakimbiana tukasema kumbe wewe ni jitu la namna hii. Haleluya.
Amen.
Sasa tumruhusu Roho Mtakatifu aliye ndani ajifunue huko nje. Kuna somo alishawahi kufundisha baba kipindi cha nyuma sana. Akasema kuna nguvu yako, kuna nguvu ya Mungu iko ndani lakini haijafunuliwa. Hiyo nguvu ikifunuliwa ikaanza kutenda kazi, utashangaa vile ulivyo ajabu. Kwa hiyo tuliruhusu hilo. Tuliruhusu hilo.
Amen.
Tusiwe serious sana ila tushiriki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hapa tunakuwa serious hadi hatari. Na kimsingi hili somo nimelitazama na nimelipitia nikaona kitu kikubwa kinachozungumziwa hapa ilikuwa ni umuhimu wa kuomba au nguvu iliyo kwenye maombi au kwa nini mimi niombe. Haleluya. Kwenye kuomba kuna vitu vingi vigumu sana. Ukiangalia chanzo cha Yesu kugeuka sura ilikuwa ni maombi. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni maombi. Kwanza huu muda amewacha watu wengine wanafunzi, anachukua watu wachache sana kama watatu, anaondoka. Na huo muda anaondoka nao sio.